Aliyetudhulumu, aliyetuua, aliyetunyang'anya, aliyetuambikia kesi yuko wapi? Kwa sababu mnyonge Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye atamwokoa mnyonge. Leo tuko raha mustarehe, walibana wameachia wenyewe. Kuanzia leo mikutano ya hadhara nuksa. Na sisi
Peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu, haya twende peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wakina mama, haya twende mikono juu, wanangu mikono juu, mikono.
na mimi nasema mimi simshukuru Rais Samia, nampongeza Rais Samia. Simshukuru mtu akuchukulia shati lako miaka 7 akikurudishia lishanyang'anya, unashukuru? Lakini tunampongeza kwa ujasiri wake na uthubutu wake wa kuachia mikutano ya hadhara. Tunampongeza lakini hatumshukuru. Sijui mnanielewa? Tutamshukuru pale ambapo ataruhusu tume huru na katiba mpya, hapo tutamshukuru. Sijui mnanielewa? Mheshimiwa Zitto, wewe ndio kiongozi wetu. Haya yote yanayofanyika sasa hivi ACT ndio sababu ya kufanyika yote haya. Yote haya. Chadema walikataa mkutano maridhiano, walikataa, walikubali, walikataa. Mwanamume huyo hapo, rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Muungano ya Zitto Zuberi. Karibu Mheshimiwa Zuberi. Sisi tunaamini vichwa vilivyokuwa mbele yetu ndio vimesababisha haya yote yatokee. Tunaamini hivi. Na watu wote wenye akili za kibinadamu wote wanaamini ACT ndiyo iliyosababisha haya yote yatakayotokea. Watu wenye akili, lakini wenzangu mimi wale oya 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 oya, hao shauri yao wenyewe. Sisemi sana, sisemi sana. Ninawaomba watu wa Lindi, wanawake na wanaume, vijana na wazee, tusikate, tusikate. Taifa la wote, Lindi ya wote, gesi ya wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mkono juu. Tena hapo hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi.